Mtazamaji wa Jibu News TV, na moja kwa moja sasa tunazungumza na mwenyekiti wa kanda hii ya Magharibi. Huyu ni Askofu Mungo Makundi, azungumzia yale ambayo amefanyika mahali hapa. Kongamano hili limevunja rekodi tofauti na makongamano mengine yaliyopita. Atuambie nini siri ya kufanikiwa namna hii, lakini pia anawaambia nini wajumbe ambao wamehudhuria katika semina hii. Karibu sana mwenyekiti. Mtazamaji natamani kusikia kutoka kwako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika uhalisia wake tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu kwetu kama kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Kiukweli ukitizama sasa hivi kanisa letu lilikuwa na mpango wa kwanza, lakini sasa hivi liko kwenye mpango wa pili wa miaka 13. Na hili jambo kama ambavyo kanisa liliamua kufanya kwa pamoja kupitia baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, tuliitikia, na baada ya kuitikia tumekuwa tukiliweka kwenye matendo. Kwa hiyo kanisa lilianza kwenye matengenezo, limekuwa kwenye matengenezo, sasa hivi takriban miaka hii mitatu tumeingia hii robo, tunaanza robo ya pili ya miaka hii 13. Na utagundua kwamba kauli mbiu yetu kuna mahali inasema tutende kwa umoja, kwamba miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake, miaka 13 ya moto wa uamsho. Na inamalizia kwa kusema pamoja na Bwana tutatenda makuu. Kwa hiyo ninaamini sasa hivi Mungu ameshatujibu na tuko sasa kwenye ule uamsho halisi, kwa sababu matendo makuu yametokea na yanaendelea kutokea. Na tunaona tulikuwepo hapa na wakati ule mwaka huu tumekuja kanda nzima ina majimbo 10 na kwa neema ya Mungu mimi ndio kiongozi wao. Lakini utagundua kwamba tulikuwa na ugawaji wa pikipiki. Askofu mkuu baba yetu alikuja akagawa pikipiki kwa waangalizi wote majimbo yote 10. Lakini tukaja kongamano la watoto na lenyewe likavunja rekodi. Lakini tunaona kongamano sasa hili ambalo la uongozi kwa majimbo yetu yote 10, tunamshangaa Mungu, limevunja rekodi, mafundisho mazuri yakiwemo yale ya mfumo mpya wa Bezaleli. Na ule mfumo mpya wa Bezaleli unatuongoza kuwa waaminifu katika matoleo. Kwa hiyo yanatolewa kwa njia ya benki, sadaka zetu inatolewa kwa njia ya benki sasa hivi. Kwa hiyo ukitizama mambo yote haya yametuweka katika nafasi mmoja ya kuwa karibu sana na Mungu. Na tunajua kanuni ya Mungu, ukiwa karibu naye ye ukamuomba kile ambacho yeye anakitaka, basi huwa yanafanyika. Na tunamtukuza Mungu na tunalizidi kuliombea kanisa aliendelee kunyenyekea chini ya uwepo wa Mungu, na tunatamani huu uwepo uliojidhihirisha wa uamsho usifike tu humu ndani ya dhehebu letu, kanisa letu zuri, hapana, liende mpaka nje. Na tunamshukuru kwa sababu tuna makanisa mengine mpaka nje ya nchi, tuna marafiki, tuna ndugu. Na sasa hivi mwenyekiti wetu kabahatika tena Mungu kwa neema ya Mungu, sasa hivi ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT. Kwa hiyo tumejumuika na tunaamini tutashirikiana na wenzetu kwa upendo mkubwa na furaha tele ili kuhakikisha mwili wa Kristo unajengwa. Na ninawashukuru sana hata mambo mbalimbali ambayo serikali inayaleta, tunashirikiana nao vizuri. Na ukitizama ikanda yetu hii ina mikoa hii karibu minne mitano, kuanzia Katavi, Kigoma huko hapa Tabora, Shinyanga na Simiyu. Na sasa hivi unagundua kwamba kuna watu takriban, kanda yetu ina watu takriban milioni 8 inakimbilia 9. Kwa hiyo wote wanatakiwa wafikiwe na makanisa. Na mimi nikiwa askofu wa jimbo hili la Shinyanga Kaskazini hapo Shinyanga mjini, ninamwomba Mungu kwa neema yake. Kuna vitu ambavyo vimeonekana vya ajabu sana. Kwa hiyo tutakuwa na shuhuda nyingi nyingi nyingi, na tunaamini kwa shuhuda ambazo kwa mfano pale jimboni kwangu yametokea ambayo hatukuwahi kuyaona siku za nyuma, ni matukio ya ajabu, kuanzia maandalizi ya majengo mapya ndani ya miaka hii tumekuwa na majengo takriban 20 mapya mapya kabisa, na katika hizo section 12. Lakini tumekuwa pia na ongezeko la washirika wengi, tumekuwa pia na ongezeko la wachungaji wengi, tumekuwa pia na wanaokwenda vioni kwa wingi.
Tumezalisha makanisa na tunaendelea kuzalisha makanisa. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwa neema yake tutafikia lengo ambalo limekusudiwa kwa takriban kufikisha makanisa 40,000 na washirika hiyo milioni 9 ifikapo mwaka 12, amini 20 20 20 33. Na hii 20 33, ukumbuke dunia wakati huo ndio itakuwa ikisherekea miaka 2000, itakuwa inaadhimisha miaka 2000 ya kupaa kwake kwenda mbinguni Bwana Yesu. Kwa hiyo tutakuwa tunamaliza mpango wetu wa pili, tutakuwa tunaingia kwenye mpango kujiandaa kwa tunamaliza mpango mwingine, tunaendelea tena mpango wa tatu kwa neema yake. Na nami na waomba sasa ndugu wote wanaonisikiliza, tuungane shime, tuungane pamoja, tuweze kuvuta kwa pamoja, tuweze kujenga ufalme wa Mungu kwa pamoja. Sisi hatuangalii hili wala lile, tunamwangalia Mungu. Tunahitaji amani Tanzania, tunahitaji furaha katika ulimwengu huu ambao una shida nyingi. Watu wengi wanahitajika wafarijiwe, watiwe moyo, na vitu vingi viweze kutokea kwenye ufalme kadiri Mungu alivyotuachia neema yake kupitia Yesu Kristo. Kwa kusema haya, ninamshukuru Mungu kwa viongozi wenzangu hawa maaskofu wengine wote 10. Kwa niaba yao nimesimama hapa naongea. Yupo katibu wangu wa kanda ambaye ndio mkuu wa chuo hiki, na tunamshukuru sana Mungu ametupa ni chombo kizuri katika kanda yetu, na wengine wote ambao wameshiriki na wanaendelea kushiriki, na wageni waliokuja wakiongozwa na baba makamu askofu mkuu au walimu, ni walimu wazuri, walimu bora kwa kweli. Wengi kama tulivyoona wamehamasika, na tunajua tutashuka mpaka huko kanisa la mahali na tutakwenda kuamsha amsha kiasi kwamba Mungu atatukuzwa na agizo kuu litajengwa na amani ya Kristo itatawala ulimwengu kwa neema yake Kristo Yesu. Kwa kusema hayo, mimi niwashukuru tena nawatakia kila laheri. Mungu awabariki na amani ya Kristo iwe na kila mmoja aliyenisikiliza, atakayenisikiliza, na wote watendaji wenza kutoka maeneo mbalimbali Tanzania nzima, bara na visiwani. Tunawaombea na tuzidi kuombeana ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Shime tushikamane ili tuone mkono wa Bwana kutembea katikati yetu. Mungu akubariki.
Naam, shime tushikamane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatenda makuu. Mimi ni Samuel Thomas ambaye nimekuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika chuo cha Ilolangulu hapa katika mkoa wa Tabora. Endelea kufuatilia Jibu News TV. Asante.
Asante.